Katika ziara ya wajumbe wa bodi ya mfuko wa barabara katika wilaya ya Kilolo baada ya kutembelea mradi wa daraja lilogharimu shilingi milioni 25, daraja ambalo linakadiriwa litadumu kwa kipindi cha zaidi ya miaka 100. Mwenyekiti wa bodi hiyo Joseph Haule amesema ili kuwapa moyo wakandarasi wanaobuni miradi kwa gharama nafuu wanapaswa kuanza kutambulika kimajina.
Sasa na nyinyi huku katika level yenu muangalie vitu kama hivi. Huyu bwana aliyekuja na ubunifu huu na kulisimamia, basi naye akatambuliwa, jina lake likawekwa hapa katika daraja hili. Watu wengi hawafahamu kwamba lile daraja la Selander Bridge liko kule Dar es Salaam. Selander alikuwa ni mkurugenzi wa barabara kule Dar es Salaam enzi za mkoloni, ndio daraja lile likapewa jina lake. Sasa kwa nini na sisi katika kuwatambua hawa vijana wanakuja na ubunifu tusiwape na wao jina la daraja hili kwa huyo mtu aliyekuja na kitu kama hiki?
Mbunifu wa daraja hilo Mhandisi Barnabas Jabir amesema adha ya mvua kubwa iliyosababisha kukatika kwa mawasiliano na bajeti iliyokuwepo ilikuwa ndogo, hivyo aliamua kubuni ujenzi kutokana na malighafi zilizokuwepo eneo hilo.
Bajeti tuliyokuwa nayo tuliona ni ndogo kuweza kujenga daraja ambalo linahitaji hapa la kutumia teknolojia ya kisasa ambayo ya zege na nini. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusitumie material zilizopo eneo husika ili kupunguza gharama za huo ujenzi, ili sasa kuleta tija kwa wananchi. Kwanza moja, kwa kununua tofali ambazo wako nazo wenyewe kujengea hapa, lakini pia kuwasaidia wao kupata hiyo huduma mapema zaidi kuliko tungeendelea kusubiri mpaka pale ambako tungepata hela nyingi kwa ajili ya kufanya ujenzi huo. Kwa hiyo hilo ndio kubwa zaidi ambalo limetupelekea mpaka kuweza kujenga daraja hili. Lakini kwa usanifu tuliofanya, daraja hili linaweza likadumu mpaka miaka 100 bila tatizo lolote.
Daraja hili limegharimu shilingi milioni 25 na limejengwa kwa ushirikiano wa wananchi kwa kuchangia shilingi milioni 10 na TARURA kuchangia shilingi milioni 15. Lakini licha ya kukamilika kwake bado daraja hili halijaanza kutumika. Joseph Mpangala, AzamNews, Iringa.